Padri mpya baada ya kupokea daraja takatifu ya upadre amependa leo kutukusanya, kukusanya umati huu ili tu kumwambia Mwenyezi Mungu asante. Anapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai, kwa zawadi ya imani, kwa zawadi ya wito ambayo zawadi hiyo ilidhihirika jana alipopewa daraja takatifu ya upadre. Kumbe anapoangalia ukuu wa Mwenyezi Mungu na kile ambacho amemtendea katika udhaifu wake, katika unyonge wake, katika ukawaida wake. Ukiangalia katika familia zote na miji yote ya hapa Nyakato, huenda huu ni mji wa kawaida sana. Hata katika safari ya kiimani, hata katika safari ya kijamii, inawezekana kwa haraka haraka ukitafuta upekee uliopo katika mji huu ili ndani yake Mwenyezi Mungu ajitwalie padri, unaweza usiuone. Padri Makongoro analitambua hilo, anaona kabisa kwamba kipawa hiki ambacho amekipata ni kwa neema tu ya Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana anawiwa leo hii kumwambia Mwenyezi Mungu asante. Na anafanya hivyo si kwa njia nyingine, bali anafanya hivyo kwa njia ya adhimisho la misa ya shukrani. Padri Makongoro pia ametukusanya hapa ili aweze kutushukuru. Anatushukuru kwa sababu tumekuwa sehemu ya kumsindikiza katika safari yake ya kung'amua wito, kuutambua wito. Na hata pale alipojulisha nia hiyo, bila shaka kwanza kwa wazazi, wanafamilia, baadaye katika jumuiya, baadaye kwa paroko wake, baadaye kwa mkurugenzi wa miito na hatimaye baba askofu, wote hao wameipokea nia hiyo, hata kama si kwa namna chanya kwa mara ya kwanza, lakini baadaye wameshirikiana na mpango wa Mwenyezi Mungu, na ndiyo maana siku hiyo ya jana tumempata Padri Makongoro. Kwa nafasi hiyo ndiyo maana ameamua kuadhimisha misa hii, kukusanya umati huu, ili kwamba hata kama akishindwa kumwendea mmoja mmoja na kumwambia asante, ili kwa njia hii wote wajisikie kabisa kwamba wameguswa na hiyo shukrani ambayo imetoka katika uvungu wa moyo wake. Na ndugu zangu, kwetu sisi sote waamini, sala ya shukrani ambayo anaitoa padri ndiyo jibu la ukarimu wa waamini wake. Tunapomtendea padri ukarimu, yeye kama yeye au kama taasisi au kama kanisa, shukrani kubwa ya kila padri ni kuwaombea watu. Kumbe tusione kwamba ukarimu wetu unaenda haurudi, lakini tuzidi kuamini na kutambua kwamba jibu la ukarimu kutoka kwa mtumishi wa Mungu ni sala, na sala kubwa ambayo kila padri anaitolea kwa ajili ya taifa lote la Mungu ni sadaka ya misa takatifu, ambamo ndani yake anamshukuru Mungu na kuwashukuru watu.